Naitwa Mchande Mohamed. Nimeanza kuhudumia kuku mwaka 2017 na mpaka sasa hivi tuna kuku 2821, na katika hao kuku wote wapo kwenye keji. Matumizi ya keji ni mazuri sana. Mpaka sasa hivi hapa kuku kama hivi unapopita kuhudumia, unamjua kuku, ni rahisi sana kumgundua kuku huyu kwamba anaumwa ama huyu haumwi. Na unapogundua huyu kuku anaumwa, ni rahisi kumtoa ukaenda kumhifadhi sehemu tofauti, ukamhudumia, ukampa dawa kule, akishapona na kumrudisha tena kwenye keji. Maana humu kuna vyumba vyake vipo kabisa vya keji, unaona? Kwa hiyo unapokuwa vyumba vyake kabisa vya keji, kwa hiyo unarudisha mle kwenye chumba cha keji. Na alafu vitu vingine pia zaidi ni rahisi pia kugundua kama kuku fulani hapa wanataga au hawatagi, kwa sababu unapopita kutazama mama huku kuna vyumba vyake vipo vya kuku. Kwa hiyo kila vyumba na kuku anakaa watatu watatu. Kwa hiyo unajua kabisa kama huyu hajataga, huyu ametaga. Ni rahisi kugundua kusema hapa wanataga, hapa hawatagi. Ufugaji wa chini na ufugaji wa kwenye keji ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tungalitumia ya kufuga chini kuku, ingelikuwa tungetumia kuku kidogo, tungefuga kuku kidogo tofauti na tulipofuga kwenye keji. Tulipofuga kwenye keji tumetufanya tumefuga kuku wengi kwenye eneo dogo kutokana na keji. Keji amefanya kuku waingie wengi tofauti chini. Chini tungeweka chini kuku, tungefuga labda kuku 1600 au 1500 kwa sababu wapate na wao pia kupumua pumua hapa kwa kwenda na pale na pale. Lakini kwa kutumia kwenye keji imetufanya tutumie kuku 2821 kutokana na utumiaji wa keji ni mzuri zaidi. Kwa siku tunakusanya tray 68, 69 mpaka 70 kutokana na ubora wa keji zilivyo. Kwa sababu kuku anapotagia tu zinakuwa mayai yanabimbilika, yanakuja sehemu yake ya kuokotea. Na ishafika sehemu yake ya kuokotea, kama vile kuku hawezi kufikia akapasua, hachafuki, hawadonyoi. Kwa hiyo si kazi yetu kuokota tu, kuwakusanya, kuweka pembeni basi.